Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, historia imeandikwa ndani ya Young Africans, wababe wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile nje ya Tanzania, mechi ambayo wamecheza na El Merreikh kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mtanange ambao umepigwa nchini Rwanda, nchi ambayo Merreikh walichagua kama sehemu yao ya nyumbani kutokana na machafuko yanayoendelea nchini Sudan. Dakika 90 za moto zikitamatika kwa Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Bao la Kennedy Musonda, bao la Clement Mzize yametosha kabisa kuwalaza vichwa chini El Merreikh. Mara baada ya mtanange huo kutamatika, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amewashukuru sana mashabiki wa Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiombea klabu hiyo mafanikio mema, lakini vile vile wengine wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali duniani kuifuata Young Africans pale Rwanda kwa ajili ya kuipa support, lakini vile vile wengine wakashusha dua za kutosha. Hiyo ni support ya kutosha sana, lakini matokeo ambayo wameyapata mbele ya El Merreikh yanawapa nguvu zaidi ya kuendelea kuamini kwamba malengo ambayo wameyaweka kwenye msimu wa mwaka 2023-24 yanaweza kufikiwa kwa asilimia kubwa. Young Africans wamecheza katika kiwango bora kabisa mbele ya El Merreikh ambao na wao kwa namna moja ama nyingine walionyesha dhahiri kutafuta mchezo huo. Walihitaji pointi tatu za msingi, lakini bahati nzuri ni kwamba Young Africans wenyewe walikuwa imara zaidi kwenye maeneo yote uwanjani, ndiyo maana wakafanikiwa kuibuka na ushindi huo. Kwake kama kiongozi wa Young Africans inampa nguvu ya kuendelea kufanya mambo mazuri ndani ya Young Africans, lakini vile vile kuona anawapa furaha mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Ukweli ni kwamba Young Africans wamecheza vizuri mechi hiyo, japokuwa yapo baadhi ya maeneo ambayo yameonekana wanatakiwa kuyafanyia kazi zaidi, hasa kwenye utumiaji wa nafasi, kwa sababu kama Young Africans wangekuwa makini zaidi kwenye kumalizia mipira ya mwisho, basi leo hii tungekuwa tunazungumza mabao mengi zaidi mbele ya El Merreikh. Lakini hiyo bila kuwashushia heshima Merreikh, ni kwamba wao walikuja wakiwa compact zaidi, kwa maana kwamba walikuwa wanafunga njia, jambo ambalo liliwapa shida Young Africans kuweza kupenya, lakini baadaye wakatafuta funguo ambazo El Merreikh wamezishikilia kwenye kufuli na baadaye wakawa wamepenya na kuweza kutoboa ukuta wa Merreikh na kuweza kupata ushindi wa bao 2-0. Hongera sana Young Africans kwa matokeo hayo kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya pili ni nchini Tanzania ambayo Young Africans wanahitaji draw ama ushindi ili kuweza kwenda kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.